Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi wake kuhusiana na kukamatwa kwa watu wengi nchini Ethiopia tangu nchi hiyo ilipotangaza hali ya dharura Novemba tarehe 2. Kwa mujibu wa ofisi ya haki za binadamu ya umoja huo, watu takriban 1,000 wanaaminika kushikiliwa, huku ripoti nyingine zikisema huenda idadi ni kubwa zaidi. Miongoni mwa waliokamatwa wamo wafanyakazi kadhaa wa Umoja wa Mataifa. Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, amesisitiza kwamba mapigano ya kijeshi nchini Ethiopia hayataleta amani wala udhabiti wa kudumu katika nchi hiyo ya Afrika. Kupitia taarifa aliyotoa Jumanne, Guterres amezitaka pande zote zinazopigana nchini humo kuhitimisha mapigano mara moja.
I called for a surge in diplomacy for peace to ensure that political solutions remain the first and primary option to settle disputes.
Serikali ya Ethiopia ilitoa amri ya kushambuliwa eneo la Tigray lililo kaskazini ya nchi hiyo baada ya kuwatuhumu wapiganaji wa harakati ya ukombozi wa watu wa Tigray TPLF kwamba walishambulia jeshi la serikali katika eneo hilo. Vita vya kaskazini ya Ethiopia vimesababisha watu karibu milioni 2 kuwa wakimbizi na kuwafanya wengine zaidi ya 400,000 kukabiliwa na baa la njaa. Juhudi zote za upatanishi ambazo zimekuwa zikifanywa na taasisi za kimataifa ukiwemo Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika AU zimepuuzwa na kukataliwa na pande zote mbili zinazoshiriki katika vita hivyo. Kwingineko, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani AntonyBlinken amewasili nchini Kenya kwa ziara yake ya kwanza kusini mwa jangwa la Sahara inayolenga kupigia upato masuala ya demokrasia, mabadiliko ya tabia nchi na utatuzi wa mizozo. Kenya, ambayo ni mshirika wa muda mrefu wa Marekani katika kanda ya Afrika Mashariki, ni kituo cha kwanza cha ziara ya Blinken itakayomfikisha pia nchini Nigeria, taifa lenye uchumi mkubwa barani Afrika, kabla ya baadaye kuitembelea Senegal. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Marekani imesema pamoja na masuala ya maendeleo, demokrasia na mabadiliko ya tabia nchi, Blinken pia atajadili kuiwezesha Afrika kuzalisha chanjo za virusi vya korona na vilevile usalama katika bara hili utaweza kujadiliwa. Hatimaye Khalifa Haftar, kamanda wa kundi linalojiita Jeshi la Taifa la Libya LNA, ametangaza kwamba atagombea urais wa nchi hiyo katika uchaguzi uliopangwa kufanyika mwezi ujao wa Desemba. Akitangaza azma yake hiyo katika hotuba aliyotoa kwa njia ya televisheni, Haftar amesema na nanukuu, "Chaguzi ndizo njia pekee ya kuitoa nchi yetu katika lindi la mgogoro mbaya iliyotumbukia ndani yake," mwisho wa nukuu. Kamanda huyo wa kundi la LNA lenye makao yake mashariki ya Libya alianzisha vita dhidi ya mirengo ya magharibi baada ya nchi hiyo kugawanyika pande mbili mwaka 2014, ikiwemo operesheni kali ya kijeshi miezi 14 iliyolenga kuuteka mji mkuu Tripoli, lakini ikazimwa na vikosi vya serikali iliyokuwa ikitambuliwa na jamii ya kimataifa. Uamuzi wa jenerali huyo muasi wa jeshi la Libya wa kugombea urais utawakasirisha watu wengi katika mji mkuu Tripoli na maeneo ya magharibi mwa nchi ambao wanaamini upigaji kura utakaofanyika katika maeneo yanayodhibitiwa na kundi lake la LNA hautakuwa huru na wa haki. Wapinzani wake hao wanamtuhumu pia kuhusika na jinai za kivita wakati wa mashambulio aliyoongoza dhidi ya serikali ya Tripoli, madai ambayo Haftar mwenyewe anayakanusha. Tarehe 22 Septemba, Jenerali Haftar alitangaza kustaafu cheo chake cha uongozi wa kundi la LNA kama sheria inavyomtaka ili aruhusike kugombea urais. Uchaguzi wa rais na bunge wa Libya unatazamiwa kufanyika tarehe 24 Desemba na tayari wagombeaji kadhaa wamejitosa katika kuwania nafasi ya urais, akiwemo mwanawe aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo Muammar Gaddafi, Saif al-Islam. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.